Online TV.
Zangu wafanyabiashara wadogo, machinga, mamalishe, waendesha bodaboda, bajaji na kadhalika. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, tumeanzisha utaratibu wa kutoa vitambulisho maalum ili kuwafanya waendeshe shughuli zao bila bugudha. Vitambulisho hivyo tunavitoa kwa gharama ya shilingi 20,000 tu kwa mwaka, na ninafahamu ili kutafuta kura wapo watu wanapenyeza maneno kuhusu vitambulisho hivyo, lakini ninajua wafanyabiashara wengi wadogo wadogo wanaelewa ukweli ulivyo, na ndiyo sababu wamekuwa wakihamasisha sana na kuwadharau hawa wanaoweka uchochezi katika vitambulisho hivyo. Mathalani, mwaka jana wafanyabiashara 175,000 walichukua vitambulisho hapa Dar es Salaam, na hii ni kwa sababu wanafahamu jinsi walivyokuwa wakisumbuliwa kabla ya vitambulisho hivyo. Vitambulisho hivyo vimesaidia sana wafanyabiashara hawa wadogo wadogo. Wanakumbuka wakina mama, mamalishe na vijana, kila walipokuwa wakifanya biashara zao zilikuwa zinamwagwa, bidhaa zao zinaliwa na mgambo, wanapigwa mateke, wanafukuzwa pa kufanizia kazi, na walikuwa wanazuiliwa wasifanye biashara mahali ambapo wanaweza wakapata faida. Tukasema tunatoa vitambulisho hivi, hawa ni raia kama raia wengine wa Tanzania. Leo mamarishe na babarishe na vijana wanafanya biashara mahali popote, hakuna wa kumsumbua. Hata humu leo kwenye uwanja wapo wanaouza ice cream na mambo mengine, wanatengeneza biashara. Hiyo ndiyo Tanzania ya Watanzania wote, na tumewapunguzia mzigo. Zamani kila siku walikuwa wanatozwa wengine 1,000, wengine 2,000, ukijumulisha kwa mwaka ni shilingi zaidi ya 350,000 au mpaka hata 500,000. Leo wanalipia 20,000, na vitambulisho hivi vinawasaidia pia kutambulika. Nimeambiwa Kigamboni wana mipango wa kuvitumia hivi vitambulisho ili wajasiriamali waweze kukopa mpaka benki. Na ninaambiwa katika sehemu zingine vitambulisho hivi vimeanza kuwasaidia hata kupata bima ya afya. Wajasiriamali, tembeeni kifua mbele. Serikali ya Magufuli iko pamoja na ninyi, haitawaacha na wala hamtabugudhiwa na mtu yoyote. Na yule anayetamani kuwabugudhi ashindwe na akalegee pote pote. Wajasiriamali oye! Dar es Salaam oye! Na ndiyo maana tunaendelea kuwaeleza ndugu zangu, ndiyo maana tumekuja tena kuwaomba kura ili tukashikamane, tukayaboreshe zaidi yale yaliyobaki, tukafanye kazi kubwa zaidi, tukaibadilishe zaidi Dar es Salaam ili jiji hili liwe jiji la mfano katika Afrika, ikiwezekana duniani. Lakini ukiachilia mbali utoaji wa vitambulisho, kwenye miaka mitano ndugu zangu iliyopita, hapa Dar es Salaam tumejenga masoko 11 pale Kijichi, Mbagala Kuu, Makangalawe, Kilakala, Kigiragira, Bombom, Minazi Mirefu, Mbagala Zakhem, Bwawani na Mtoni. Tunafanya hivyo ili kuboresha mazingira ya biashara kwa Watanzania wote. Kwa sasa tunaendelea na ujenzi wa machinjio ya kisasa Pale Vingunguti, ambayo nayo yatachochea shughuli za biashara katika jiji hili zuri la Dar es Salaam. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, nimejitahidi kueleza kwa uchache, lakini siwezi nikayazungumza yote mazuri tuliyoyafanya. Ni mengi mno, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Ni vigumu kuyataja yote kwa muda mfupi. Ndiyo maana ndugu zangu wana Dar es Salaam, nimejitahidi kueleza mambo machache tuliyoyatekeleza na manufaa na mafanikio tuliyoyapata kwenye miaka 5 iliyopita. Naomba sasa niwatajie mipango tuliyonayo kwenye miaka 5 ijayo kwa ajili ya jiji hili la Dar es Salaam, jiji la biashara. Kwanza kabisa, tutaendelea kuhakikisha hali ya amani na utulivu na usalama inaendelea kufanyika. Biashara na ustawi kwenye maeneo yenye usalama ndicho kitu muhimu katika maendeleo ya nchi yoyote. Nafahamu pamoja na mafanikio tuliyopata, yapo maeneo machache machache Dar es Salaam ambayo bado yana vitendo vya uhalifu. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, tumejipanga vizuri na haya yamefafanuliwa vizuri katika kitabu cha kurasa 303 cha ilani ya CCM ambayo tutayatekeleza katika swala la usalama. Lakini pia tutaimarisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ikiwepo kuwapatia zana za kisasa, lakini pia na motisho na kuboresha mazingira yao ya kufanyia kazi. Ndugu zangu, kuhusu swala la kuimarisha miundombinu, tumefanya maajabu katika kipindi cha miaka 5. Miaka 5 mingine mtegemee maajabu makubwa zaidi. Tumejipanga kuendelea kuimarisha miundombinu ya usafiri. Kwanza tutakamilisha miradi ambayo bado haijakamilika ikiwemo barabara ya Moroko Mwenge, Bamaga Shekilango, Kimara Kibaha na barabara ya Pugu Kifuru Mbezi Mwisho hadi Mpigi Magoe Bunju Tegeta Kibaoni Wazo Hill Goba Mbezi Morogoro Road Banana Kitunda Kivule Masongora Kibamba Mloganzila na kadhalika. Aidha, tumepanga kukamilisha awamu ya pili ya mradi wa mabasi ya mwendokasi kutoka Kariakoo hadi Mbagala. Kwa hiyo wananchi wa Mbagala wataanza kufaidi mwendo wa mabasi yaendayo kasi, pamoja na daraja la Sarenda na daraja
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.